Mechi imetamatika rasmi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa KMC Complex. Mara ya kwanza wakitumia uwanja huu mara baada ya kurejea kishindo cha mabao 4-0 nyama na nguruma kwenye uwanja wa KMC. MUHINDI, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana sana.
Una furaha kweli kweli.
Alafu na furaha zaidi tumecheza na kikosi cha pili, hiyo ndio imenifurahisha zaidi.
Umecheza? Umecheza?
Hapo unajua Njiva, imedhihirika kwamba kweli tuna kikosi kipana. Simba ina kikosi kipana. Leo umeona kazi aliyofanya Vedatus, leo umeona kazi aliyofanya Duchu, leo umeona kazi aliyofanya Chasambi, ameingia kipindi cha pili. Hao ndio wachezaji ambao tuna imani nao kwamba kweli tuna kikosi kibora.
Lakini licha ya yote mko nyuma kwa pointi 5.
Unajua tuko bado, ligi imeisha, ukiniambia tuko nyuma, sisi tuna matumaini ya kuchukua ubingwa kwa 101%. Ligi haijaisha mpaka kiishe, mpaka mwisho kieleweke, mpaka kieleweke ndio tutasema kwamba bingwa ni nani.
MUHINDI wewe. Haijaisha mpaka ishe hiyo.
Lakini sasa hivi bado tunafukuzia ubingwa wetu, na Njiwa, hifadhi maneno yangu nachokwambia, huu ubingwa tutauchukulia uwanja huo wa KMC.
Unasema?
Wao wapo na sisi tupo, huo huo uwanja tunauchukulia ubingwa.
Kwa nini hapa mmekuja kwa mpango maalum?
Yaani tuna mpango maalum sisi, hii uwanja tumeufuata, tunajua malengo yetu, na huu uwanja tutauchukua ubingwa. Uwanja huu
Ndio sio ubingwa kwenye uwanja huu.
uwanja huu tunauchukulia ubingwa. Huu uwanja tulikuwa na ndio tumefuata hicho.
Hizo pointi 5 mtazifikiaje ikiwa mmeshamalizana naye?
Si nyuma mwiko atatereza tu, atatereza tu, yaani atatereza na imani, atatereza tu, atake asitake, au waliobaki nao, au waliobaki nao, au atatereza tu.
Kwa hiyo mnaota. Kwa nani? Kwa nani kama umeshindwa kuzuia? Kama nani?
Kuna Azam, kuna JKT, kuna TRA. Kwa hiyo hao hao ambao wapo tu watatereza nao
Hao hao.
hao hao.
MUHINDI, bora kama mnaota.
Ila Njiwa, mimi unajua leo nitaongea na media zote hiyo kitu kwamba mwalimu awe makini.
Selemani.
Mimi namtumia salamu sana huyu mwalimu. Nilishaongea kwamba bana, katika finishing awe makini, na natuma tena salamu kwake. Ni mchezaji mzuri, anajielewa, lakini awe makini katika, unajua Njiva, sasa hivi sisi tunacheza mechi za maamuzi.
Kwa sababu ya mkwaju wa penalty.
Tunacheza mechi za maamuzi Njiva. Sasa hivi kila chance inayopatikana itumike ipasavyo.
Lakini penalty haina mwenyewe MUHINDI.
Sisemi sawa haina mwenyewe, lakini narudia kwamba hizi mechi tunazomalizia sasa hivi ni mechi za maamuzi Njiva. Inatakiwa tuwe makini, sio yeye, wachezaji wote. Chance inapopatikana watumie.
One mistake, one goal.
Ndio hicho nasema kwamba chance inapopatikana itumike. Sasa hivi tunataka ubingwa. Sisi tunataka ubingwa huo, salamu na watumia wachezaji wote na technical bench kwamba tunataka ubingwa mwaka huu. Yaani tunataka ubingwa.
Nataka ubingwa.
Yeah. Kwa hiyo kila chance inapopatikana itumike ipasavyo. Hiyo salamu namtumia sana mwalimu mimi.
Selemani Mwalimu.
Ni mchezaji mzuri narudia, lakini anachofanya kwamba awe makini, awe very serious katika umaliziaji. Hiyo kitu mimi namuomba sana kama mchezaji wangu.
Morris Abraham kwa muda mrefu hatimaye anaitanguliza Simba goli la kwanza ambalo lilipa nguvu Simba kupambana na kupata mengine zaidi. Tuzungumzie moment ya goli la Morris Abraham kama mchezaji linamuongezea nini hasa?
Amefunga goli zuri, amefunga goli zuri sana, lakini naye awe anapoingia 18 hana utulivu. Unajua tunaposema wachezaji wanasikia, wanajirekebisha, salamu zinawafikia. Kwa hiyo kama tunawakosoa hatuwakosoi kwa ubaya, wajirekebishe. Unajua goli amefunga, nashukuru ametufungia goli, lakini anapokuwa kwenye 18, anapokuwa kwenye 18 awe na utulivu. Morris Abraham ni mchezaji mzuri, lakini anapoingia kwenye box ya 18 awe na utulivu.
Chama makali yake ni yale yale, wembe unaikata huku na huku, alipoishia ndipo anapoendelea. Jana mara baada ya Okello kufunga magoli mawili na kutoa pasi ya usaidizi wa goli moja, mjadala ukaanza kwamba Okello ni bora kuliko Chama. Kabla tujafika huko, tuzungumzie performance ya Chama na aina ya goli ambalo amelifunga.
Alafu unajua sasa hivi mimi natuma salamu kwa waandishi wote nie, msitake kumwita Chama tu basi, mwite Sir Clatous Chota Chama. Unamwita nani? Hebu rudia.
Sir
Clatous Chota Chama.
Zipo simu omba Lusaka.
Leo yule kipa yule amevunja nyongo yule. Huyu kipa wao kavunja nyongo leo. Kajilazimisha tu kucheza. Nyongo lishavunjika pale. Kilichomkuta Diarra kimemkuta huyu leo. Huyu ndo Chama. Ndio maana unajua Njiwa, kama utakumbuka mimi toka majuzi nimeongea na media nyingi sana. Hebu nisikilize vizuri hiyo.
Nakusikiliza.
Kwamba huyu Chama apewe uraia.
Na tumemsikia.
Huyu Chama apewe, nilizungumza na media karibu zote kwamba huyu Chama apewe uraia.
Hatimaye kilio chako kimesikika.
Kimesikika. Waziri wa michezo Mheshimiwa Paul Makonda jana katangaza. Nilichozungumza mimi amepesti waziri. Namshukuru sana waziri wangu kwamba kweli unatusikia, na leo jana ulichoongea nimeongea mimi kama umepesti kwamba niliongea kwamba Chama anastahili kuwa apate uraia wa Tanzania, aitumikie timu ya taifa ya Tanzania.
Lakini jana tumewasikia wananchi hapa wanasema Okello asifananishwe na kiumbe chochote, amekuja kutoa darasa kwa wachezaji, akitajwa Chama, Libasse Gueye, Anicet Oura miongoni mwa wachezaji wenu.
Wewe Njiwa, hivi darasa gani katoa yeye? Labda unisaidie darasa gani katoa Okello? Unajua msimwimbe mtu ambaye sio wa maana. Mwimbeni mtu ambaye wa maana, mtu anayeonyesha kitu.
Amefunga magoli mawili na goli na assist moja.
Kufunga magoli mawili kwani Kwani tija kufunga magoli mawili? Anafunga magoli aina gani?
Ya nje ya
Unajua leo tunaposema kwamba magoli aina gani? Leo angalia Chama anaimbwa dunia nzima. Mpaka CNN wanamwimba. Dunia inamwimba Chama kutokana na goli lake.
Jana Ally Kamwe amesema
Sasa wewe funga goli tukuelewe, labda umefunga goli la maana.
Jana Ally Kamwe amesema kwamba ili Chama awe bora asishindanishwe na Okello, lakini kama unamshindanisha na Okello lazima ukusanye Chama, Libasse Gueye na Anicet Oura.
Yaani Chama asilinganishwe na mchezaji yoyote duniani. Chama asilinganishwe na mchezaji yoyote duniani. Wacha hapa wa Tanzania, wacha Afrika, duniani wasimkae kumlinganisha Chama.
Wewe unamfananisha na Okello unamwambia nini?
Sasa mimi nishakupa jibu kwamba duniani asilinganishwe. Sasa Okello nani? Yeah. Yaani mbingu na ardhi.
Mbingu na ardhi.
Yeah.
Ujumbe wako ni upi sasa Muhindi wa Simba? Umesema kwamba matumaini.
Sikiliza. Bado nipe fursa. Kuna ujumbe leo mzito sana na hiyo kipande kifike Njiwa. Leo mimi namtuma, sio namuomba, namtuma Mo Dewji mwekezaji wetu kwamba tunamtaka striker katili. Dirisha kubwa, usajili wa dirisha kubwa, namtuma, simwombi, namtaka striker katili mimi ambaye anacheka nyenyavu kila wakati. Tunamtaka striker katili dirisha kubwa. Huu ujumbe ufike na mteja hata Mo aione hiyo message yangu nayompa.
Kwamba wana Simba mnafikiria
Tunamtaka, sio yani tunamwomba, sasa mimi simwombi. Namtuma kwamba mimi namtaka striker katili, atuletee striker katili.
Mwalimu hatoshi.
Yeah.
Ulikuwa na lipi sasa Muhindi la kumalizia kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Ubingwa Njiwa bado tunao.
Hamkati tamaa.
Ubingwa bado tunao, na ubingwa narudia, tutauchukua uwanja huo huo. Wao wapo na tutachukua ubingwa.
Message yako ya mwisho?
Message yangu kwamba bado tuna matumaini ya kuchukua ubingwa na tunafukuzia kinachotakiwa Njiwa, kwamba technical bench na wachezaji wawe very serious. Hiyo mimi ni salamu na watuma sana kwamba kila nafasi inapopatikana kitumike, maana tuko kwenye mechi za maamuzi sasa hivi. Kila mechi ni fainali kwetu, kila mechi kwetu ni fainali.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, asante.